Viongozi pamoja na wananchi wa vijiji vya Chugambuli, Lwelimo pamoja na Buhangija vilivyopo wilaya ya Maswa mkoani Simiyu wamempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufikisha umeme katika vijiji vyao, hali iliyochochea maendeleo pamoja na kuboresha elimu.
Zamani tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tuna mashine za mafuta, lakini leo tuna mashine za umeme na mashine za kunyoa na mashine sasa hivi tunasagia za umeme ambao nani unga umekuwa vizuri. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuko vizuri, hatuna usumbufu wowote, na tunaomba aendelee, maombi yetu ayafikie ili aendelee kutuletea huduma. Ni vizuri mno, sasa hivi ni peupe, zamani tulikuwa gizani.
Wilaya ya Maswa ina jumla ya vijiji 120 na vyote vimepata huduma ya umeme ambapo umepelekwa na wakala wa kusambaza nishati vijijini REA. Mpango wa serikali ya awamu ya sita ni kusambaza umeme maeneo yote vijijini. Kwa kuhakikisha hilo linatokea, Februari 14, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshuhudia tukio kubwa la kihistoria la utiaji saini mikataba ya utekelezaji wa miradi ya umeme vijijini pamoja na uimarishaji gridi ya taifa.
Leo hapa tumesaini mikataba ya trilioni 1.9 kwa ujumla, ambayo ni mikataba 26 itakayokwenda kwa miaka hiyo niliyoisema. Lakini ndugu zangu, kwa upande mwingine, leo pia tumesaini mikataba kupeleka umeme kwenye migodi midogo midogo, wachimbaji wadogo wadogo, lakini maeneo ya kilimo, viwanda vidogo, vituo vya afya na vyanzo vya maji. Na huku ndiko kuwajali wanyonge.
Jumla ya mikataba 14 imesainiwa baina ya wakala wa nishati vijijini REA na kampuni mbalimbali za wakandarasi ikihusisha miradi mitatu mikubwa ambayo ni kupeleka umeme kwenye vitongoji 1522 katika mikoa 9, maeneo 336 ya wachimbaji wadogo wa madini na vituo vya afya, pampu za maji 399 pamoja na kuunganisha wateja wa awali 108,178. Haya, umeme huo, sisi ni Bi Mkubwa Tanzania.